Bwana Yesu asifiwe. Basi kaa kwenye kiti chako, tuendelee na somo letu. Bwana asifiwe. Wiki hii tunashughulikia vipingamizi katika kusudi. Wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia jinsi ya kurudi kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Lakini sasa tunaangalia ya kwamba kumbe pamoja na kwamba umebeba kusudi la Mungu, lakini kuna vipingamizi vingi sana. Paulo anasema mlango umefunguliwa mkubwa sana, lakini wanipingao ni wengi. Bwana asifiwe. Wanipingao ni wengi, mpaka ulifanye hilo kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kuna vipingamizi vingi sana. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 16:9 anasema wanipingao ni wengi. Amefunguliwa mlango mkubwa, yaani Mungu ameachilia fursa nyingi kwako, lakini zina upinzani mkubwa sana. Nikasema kitu cha kwanza cha kukusaidia ili kushinda huo upinzani ni utii, kuitii sauti ya Mungu. Mungu anaposema na wewe. Hilo tuliliangalia jana, ya kwamba Mungu anaweza akasema na wewe vitu akakupa maelekezo unapotii, au neno la Mungu unapolitii neno la Mungu. Mungu amekwambia fanya hivi, unafanya. Sasa kwa namna hiyo itakusaidia kuepuka vipingamizi vingi vya kusudi. Utajikuta uko pamoja na Mungu katika kila jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo tunaangalia kitu kingine cha kukusaidia adui anapoinuka kupinga lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Tukaona katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12. Ufunuo mlango wa 12. Ukishuka mpaka mstari wa 10 na wa 11. Anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kuna mtu anapeleka mashtaka mchana na usiku mbele za Mungu juu yako. Anatafuta, yani anakutafuta, anakutafuta, anaangalia mashtaka, anayapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo mara nyingi unataka kufanya jambo la kimungu, lakini unakutana na vikwazo. Unataka kufanya kitu cha kimungu, lakini unakutana na kitu kinakuzuia. Na ndio maana unapoingia katika maombi, asubuhi nimeongelea hili kwamba ndoto ni kitu cha muhimu sana. Kinakupa ulimwengu wa roho nini kinaendelea kwenye maisha yako. Hata ukimwambia Mungu nisaidie, ni nini nifunulie. Wakati natoa mfano asubuhi, kuna mwingine kumbe ameota ndoto hii akanifuata. Sasa mtumishi, usiku wa jana nimeota ndoto naokota vishilingi shilingi, alafu akatokea mbabu mmoja, tukakunjana, tukanyang'anyana, akachukua ule mfuko wa vishilingi. Baada ya muda nikaona niko na mume wangu, alafu nikapewa noti nyekundu. Ghafla nikashtuka usingizini. Ni nini maana yake? Nikasema hata mimi sijui ni nini maana yake, lakini twende rohoni tutakutana na maana yake. Tulipoingia rohoni, amenaswa. Babu akaanza kulalamika, mimi nilitumwa nije nimpe hizi shilingi. Kumbe ilitokea siku moja Korofishana na mume wake, basi akaenda mahali nje. Yule jamaa alipokuta, he, huyu mwanamke ana nyota, alafu anachezewa chezewa, lazima nimkamate hivi. Sasa mambo yakakaa sawa, akarudi kwa mume wake, akasema pamoja na kwamba amerudi, lakini neema yake ya pesa naondoka nayo. Akasema kwa hiyo wanaishi maisha ya shida na mume wake, lakini kumbe yuko jamaa mmoja amekamata hiyo nyota yake. Sasa unatokaje hapo? Usiku utaota unaokota vishilingi, unasema shindwa pepo, nakataa, nafuta. Sawa, havifutiki. Sasa kesho nakuta imeibuka tu, nafuta. Ukiomba sana unakuta ndio limetokezea jini mahaba, linakushughulikia, unaamka umekasirika siku nzima. Sasa nikasema ni namna gani hivi vitu vyote ukiota ndoto za namna hiyo zina kuonyesha ya kwamba kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako limezuilika. Iko nguvu inapambana na wewe usifike kwenye lengo kiuchumi. Kuna mikataba ambayo imekushikilia, huwezi kutoboa hapo. Sasa unakuta unadili nayo vipi? Ndio shida. Tumejifunza kupambana, tumejifunza kusambaratisha, tumejifunza mamlaka tulionayo. Tuna vifungu vingi sana vinavyotuonyesha, lakini ile mamlaka ikishaondolewa una nguvu za kupambana nayo. Ndio maana unapiga alafu unapigwa tena. Sasa kitu cha msingi na cha sekondari ambacho unatakiwa ukifanyie kazi sana kwenye maisha yako, na ndiyo ilitakiwa karibu kila Mkristo, si kimazoea, lakini iwe ni tabia yako. Sikia katika Yohana wa kwanza mlango wa kwanza, awa yawe ndiyo maisha yako. Kuna wengine wamekariri mpaka kichwani, lakini hawayafanyii kazi, kama sala ya Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, amen, lakini hujagusa popote. Na wengine kila Jumapili kwenye makanisa yao liturujia imeweka hii kitu. Kama hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini yeye ni mwaminifu. Amen. Anajua imekwisha, lakini anajua kabisa Jumatatu mwendo ni ule ule, au nikitoka ibada maisha ni yale yale. Lakini Mungu anataka